64. Leo kuna game ya Young Africans akiwa dimba la ugenini Benjamin Mkapa akikaribishwa na Azam ambao wameikimbia Chamazi na kulifuata dimba la Benjamin Mkapa. Ni vipi unatazama game ya leo ikiwa ulikutana naye lakini ukamnyang'anya alama moja kwa tabu sana?
Kwa kawaida mechi ya leo ukiangalia mechi inaenda kuwa ngumu kwa nani? Mechi inaenda kuwa ngumu kwa Yanga kwa sababu Yanga focus yake yote itakuwa inaelekea kwenye tarehe 30 kwenye mashindano ya kimataifa ambao ni robo finali kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns, kwa sababu nature ya mechi ya leo, nature ya mechi inabebwa sana na kujituma, yani commitment kutoka nini from the player. Kwa ile hali ya commitment Azam watakuwa wanajituma, wachezaji wa Yanga katika ile hali ya kutokujituma ndio itapelekea wapoteze nini, wapoteze mechi, kwa sababu wachezaji wa Yanga hawawezi kujituma, hawawezi kujitoa sawa kwa 90%, kutokana watakuwa wanaogopa kugongana, watakuwa wanaogopa nini? Wanaogopa injury. Hii ndio itapelekea Yanga leo wapoteze mechi, kwa sababu wanahitaji kuwa na tahadhari zaidi katika kuwalinda wachezaji kuelekea maandalizi ya mechi yao na Mamelodi Sundowns. Hii ndio inayopelekea leo naenda kuiona Yanga inaenda kupoteza mechi tena kwa mara ya pili baada ya kufungwa na EF, leo anaenda kufungwa na Azam, kwa sababu wachezaji wa Azam watakuwa wanajitoa 100%, sababu wao wanaenda kuhitaji point 3 kwa ajili ya kuigombania nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili, ili waweze kushindana na Simba, kwa sababu leo wakipoteza watakuwa tayari wameachwa mbali sana na Simba. Kwa hiyo leo lazima wapate point 3. Kwa wachezaji wa Azam hawana mashindano mengine zaidi ya nini? Zaidi ya ligi. Kwa hiyo wao ligi ndo kazi yao. Lakini Yanga wao wana ligi, wana mashindano mengine ya klabu bingwa, alafu mechi ya kitaifa, mechi ya kiserikali. Kwa lazima wachezaji waweze kufanya nini? Kucheza kwa tahadhari kubwa ili waweze kufanya nini? Ili waweze kujilinda kwa ajili ya tarehe 30. Kwa hiyo ndio maana naona leo Azam wana advantage ya kwenda kuchukua nini? Ya kwenda kuchukua point 3 kutoka kwa Yanga.
GB, wasiwasi unakuwa wapi ikiwa wananchi wenyewe wanaiamini zaidi Yanga yao, Yanga ambayo inawapa furaha zaidi? Muda mwingine mnara unaweza ukasoma 5G kulingana na timu ambayo itakuwa imeingia kwenye mfumo, lakini hata kama ikishindikana, lakini hawazikosi pointi tatu. Wapi unaona Yanga inakwenda kuangusha alama hizi kwa Azam Football Club?
Sehemu naiona Yanga inaenda kuangusha alama 3 ni sehemu ya viungo. Sawa eh? Yanga mpaka sasa hivi wana injury ya Khalid Aucho. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba bato la viungo pale katikati. Sawa, unapomchukua James Akamiko, unapomchukua na James Akamiko, Sospeter Bajana pamoja na Faisal Salum. Sawa, hawa viungo katikati hapa na haya zaidi ndio atakaenda kuikamata nini, wataenda kuikamata hii mechi. Lakini kwa Yanga tayari Khalid Aucho yuko injury, ndio kwanza amefanyiwa upasuaji, na kwa maelezo yao wanadai ndio kwanza ameanza kufanya mazoezi madogo madogo. Kwa hiyo leo Khalid Aucho hayupo, na Khalid Aucho amekuwa ni muhimili mkubwa sana kwa upande wa Yanga. Labda Yanga waende wakacheze kwa back three, kwa kutumia back 3 ili wapunguze idadi ya magoli na waweze kufanya nini, principles za ukabaji zote za hali ya juu. Lakini wakisema wacheze labda na Zawadi Mauya au wacheze na Sure Boy, bado katika eneo la namba 6 litawasumbua sana Yanga kutokana na Azam. Kwa hiyo sehemu ambayo unaiona Azam wanaenda kuchukua pointi 3 ni sehemu ya katikati ya kiwanja. Sawa, ambao wao viungo wao huwa wengi wanakuaga wako mahiri na wako vizuri, na vile vile mawings wao, yani unapomzungumzia Gibril Sillah na unapomzungumzia nani Kipre Junior, hawa wana tabia, wana uwezo wa kucheza kama natural wing na wana uwezo wa kuingia katikati wakaongeza idadi ya viungo wakafikia 5. Mimi ndio maana naiona hii mechi inaenda kuwa ngumu sana kwa Young Africans.
GB 64, kukosekana kwa Prince Mpumelelo Dube kwenye kikosi cha Azam Football Club, unadhani kuna kitu kitapungua ndani ya kikosi chao kuelekea mchezo wa hapo baadaye Azam dhidi ya Young Africans?
Ni misimu takriban mitatu, hakuna kitakachopungua kwa sababu ni misimu takriban mitatu. Prince Dube anapokutana na Yanga, yani anaonyesha uasilia kwamba ana uasili wa kuipenda Yanga. Dube afungi. Umeelewa? Ana misimu mitatu sasa hivi hajawahi kuifunga Yanga. Yeye akikutana na Simba ndo anakaza, akikutana na Yanga analegeza. Kwa hiyo mimi leo namuona Sopu anaenda kuwa mwiba. Umeelewa eh? Sopu leo ndo anaenda kuwa nani? Kuwa mwiba kwa Yanga. Hata zile 3-2 aliofunga magoli ni nani? Ni Sopu, ile 3-2 ile sare ya msimu ule. Alivyotaka kupiga hat-trick, kocha akaona wewe unataka kuniharibia kibarua changu. Unataka kuharibu mkataba wetu wa miaka 10. Wana mkataba miaka 10.
Kama Azam mkataba akiuweka pembeni, waamue wacheze mpira, Yanga leo hatoki.
Wachezaji wa Azam wamekuwa wana nyota kwa timu tofauti. Nyota ya Abdul Suleiman Sopu inang'aa zaidi pindi inapokutana na Yanga, lakini kwa Prince inang'aa zaidi kuliko akikutana na Simba. Kwa nini useme Prince ana mapenzi na Yanga na si Abdul Suleiman Sopu ambaye anashindwa kuzitikisa nyavu za Simba Sports?
Sopu mara nyingi akikutana na Simba huwa anatokea pembeni. Umeelewa eh? Sopu huwa anatokea pembeni, lakini Dube ni namba 9. Kwa Sopu kazi yao ndo anamchezesha nani? Prince Dube. Kwa mimi ndo maana simlaumu Sopu. Kiungo anapokosa magoli huwezi kumlaumu. Na hizo nafasi anakuwa hazipati. Yeye huwa anatokea pembeni, lakini Dube huwa anatokea katikati namba 9. Na ndio maana inakuwa ni mwiba sana kwa nani? Inakuwa ni mwiba sana kwa Simba. Kwa sababu yeye anacheza namba 9. Lakini akikutana na Yanga hata kama atakaa namba 9 hakuna anachokifanya.
Babu Zaka yeye ni kama vile anaziona zaidi alama tatu leo zikibakia kwa wanalambalamba na pengine wakarudi nazo kule kwao Chamazi. Anachokiwaza ni sahihi, na kwa namna ambavyo unatizama kikosi cha Miguel Gamondi unahisi kama hizo alama tatu zipo zaidi kwa upande wao?
Leo mimi naziona ziko sahihi. Kwanza Yanga washamkosa Aucho. Alafu pili, kuna baadhi ya wachezaji leo vile vile watacheza, hata kama watatumika watacheza kwa tahadhari kubwa. Kwa mfano mtu kama Pacome. Hivi kwa mfano leo mtu kama Pacome kaja amekanyagwa na James Akamiko. Wewe unafikiri James Akamiko atatoka pale uwanjani? Yaani Pacome leo kwa mfano leo aseme ajitume ile ajitoe sasa kuitafutia Yanga matokeo. Kwa sababu Yanga ni Pacome na nani? Na Khalid Aucho, Aucho hayupo. Kabakia Pacome. Pacome anaweza leo akajituma 100%. Amekuja amekanyagwa Pacome majeruhi. Au beki Baka kwa mfano ameenda amegongana kama Inonga alivyogongana na Samson Mbangula mwaka juzi tukamkosa. Umeelewa? Mwaka jana tukamkosa. Baka leo amekuja amegongana na Faisali. Hivi Faisali atakuwa katika, ndio maana mimi naona mechi ya leo inaweza ikaenda ikawapa lawama wachezaji wa Azam. Wao watacheza katika hali ya kujituma na kujitoa. Yanga nao wakicheza katika hali ya kujituma na kujitoa. Umeenda umemgonga mfano Baka, bahati mbaya akaumia na ndo muhimili wa Yanga. Hivi inakuwaje? Umeenda umemgonga nani? Pacome Zouzoua. Ushampa injury ya mwezi mzima. Achezi mechi na Mamelodi, hivi itakuwaje? Umeenda umemgonga Aziz Ki. Anaikosa mechi ya Mamelodi, hivi inakuwaje?
Jibi, mechi dhidi ya Geita ilikuwa ni kama vile wanavyodai mechi analyst wa Mamelodi tayari wameshaingia nchini na walikuwepo kwenye mechi dhidi ya Geita Gold. Mwalimu aliona afanye mabadiliko, pengine labda inaweza ikasaidia kuwapoteza kwenye mifumo yao kimbinu. Leo unadhani atafanya kile alichokifanya kwa Geita Gold au inabidi aweke full mkoko kuzisaka alama tatu?
Na ndio maana nakwambia akifanya kama vile unajua anaenda kuchezea. Yaani Azizi acheze, akishafunga kigoli katoka. Pacome ache, yani anaenda kupotea. Baka kaenje acheze na Gift Fred. Yaani Gift Fred acheze na Mwamnyeto pale nyuma na Azam. Yanga anaenda kupigwa tena nyingi. Na inaweza ikawatoa moral. Yaani kikubwa wapange kikosi kizima afu angalie. Swala la kuumia ni Mungu tu. Akipanga umia utaumia. Unaweza hata ukaona chooni ukateleza kwenye tiles ukaanguka ukaumia. Yaani kikubwa wao waangalie kwamba ule uhalisia, wacheze uhalisia wanavyotakiwa wacheze na Azam. Lakini wakisema wacheze kama vile walivyocheza na Geita. Na ile na Geita ni uongo. Ile ndio uhalisia wa timu ya Yanga. Umeelewa eh? Kwa sababu Geita hana udhamini wa nini? Hana udhamini wa GSM. Ule ndio uhalisia. Kama vile na wale walivyocheza na nani? Walivyocheza na wale Tabora. Sawa eh? Dodoma. Ule ndio uhalisia wa Yanga. Yanga ukiona anashinda goli 3, 4, 5, 6, 5, ujue hapa kuna udhamini wa GSM au kuna manuva amefanyika kama ilivyofanyika kwenye mechi ya Simba kwa kumnunua golikipa wetu Aishi Manula. Lakini mwisho wa siku ule ndo uhalisia wao. Wasijifanye eti wao tulikuwa tunakwepa. Kuna yani wewe Mamelodi hivi kati ya Mamelodi na Yanga nani atakuwa msome mwenzie? Tunadanganya ni Mamelodi ya wiki mbili aje kumsoma Yanga Mamelodi. Yanga ndo anatakiwa atoe watu akamsome Mamelodi South Africa. So Mamelodi Sundowns kwa uwezo waliokuwa nao na kiwango walichokuwa nao aje amsome Yanga hapo. Tunadanganyana hapo. Yuko wapi pale? Chamazi watu 4,000 5,000. Situngewaona watu pale. Wewe uliona kuna watu pale wamekuja Mamelodi kuja kumsoma nani? Kuja kumsoma Yanga. Hamna lolote. Wao ile mechi ilikuwa inawashinda. Kina Kevin Ondano wamecheza katika uhalisia kwa sababu Geita hawana udhamini na GSM, lakini timu zenye udhamini wa GSM, si unaweza ukaona hata mechi ya leo hii wana udhamini wa miaka 10, unaweza ukashangaa ikachezwa mechi ya kawaida tofauti na sisi tunavyoichukulia. Azam wakawa bwete, wakawa huji kabisa, kwa sababu wana udhamini wao, wana mambo yao wenyewe. Misimu mitatu tangu waingie udhamini wa miaka 10 Azam hajapata matokeo. Kwa hiyo usishangae hata hii Azam akafungwa tu tena kirahisi.